Jiandikishe, njoo, njoo, jiandikishe, njoo, njoo, jiandikishe, hiyo ni haki yako. Njoo, njoo, jiandikishe, njoo, njoo, jiandikishe, njoo, njoo, jiandikishe, hiyo ni haki yako.
Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaendelea katika mikoa ya Manyara, Simiyu na katika halmashauri za mji wa Bunda, wilaya ya Bunda, wilaya ya Butiama na Serengeti mkoani Mara.
Wamekuja kubadili pia wameonekana. Kwa shida ni majina, taarifa zao haziko sawa. Kwa mkaja nikasema ngoja aulize kama kuna
NEC Online TV imefanikiwa kutembelea baadhi ya vituo vya kuandikisha wapiga kura na kujionea jinsi uandikishaji wa wapiga kura na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unavyoendelea. Katika halmashauri ya mji wa Babati, NEC Online TV ilishuhudia wananchi wakijitokeza katika vituo vya shule ya msingi Sima na kituo cha NBC kilichopo katika mtaa wa Butiama. Wakati katika mji wa Babati, NEC TV ilitembelea katika kituo cha Harambee katika kata ya Bagara.
Awe raia wa Tanzania, awe raia wa Tanzania, awe na umri wa miaka 18 na zaidi, awe na umri wa miaka 18 au atatimiza umri wa miaka 18 au atatimiza umri wa miaka 18 kabla au ifikapo tarehe ya uchaguzi.
Katika mkoa wa Mara, NEC TV ilipita kwenye kituo cha shule ya msingi Kabarimi mjini Bunda na kushuhudia wananchi wakiwa kwenye foleni kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Ya uchaguzi.
Watanzania tujiandikishe leo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, wenye vigezo na sifa zote, usiache kujiandikisha.
Kujiandikisha ni haki ya kila Mtanzania mwenye sifa, umri miaka 18 na uwe ni raia wa Tanzania.
NEC TV pia imefanikiwa kuzungumza na maafisa waandikishaji kujua maendeleo ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika maeneo yao.
Hapa Halmashauri ya Wilaya ya Butiama tumeanza zoezi la uandikishaji na uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Kama mnavyoona, wananchi wamejitokeza, tunafanya uandikishaji. Wako wanaoandikisha kwa mara ya kwanza, wako wanaorudisha kadi zao zilizoharibika na wako waliopoteza. Wote tunawapata kwenye vituo mbalimbali. Kwa ujumla, kwa halmashauri nzima hakuna kituo ambacho tumekosa watu, kote kuna watu na ni watu wa kutosha.
Ndio. Kwa kwanza halmashauri ya Butiama ina vituo vingapi?
Halmashauri ya Wilaya ya Butiama ina vituo 153.
Mwitikio kwa kweli katika kupitia kwangu katika wilaya zote, hali ni nzuri, inatia moyo. Vijana ni wengi wamejitokeza, na mimi nasisitizia na kuwapa shime kwamba ni vyema tukatumia muda huu mapema badala ya kusubiri mpaka tarehe 6 ya mwezi wa 8 ya mwezi huu. Sio haita vurugu zitakuwepo ambazo tuna uwezo wa kuziepuka. Kwa hiyo ninachowasisitizia wananchi wote wale wenye sifa ambazo tayari tumeshazitoa kupitia matangazo, kupitia magari yetu mbalimbali katika ngazi ya vitongoji, kijiji, mitaa, na kwenye halmashauri zetu, kwamba wajitokeze kwa wingi kipindi hiki cha mwanzoni ili kuepukana na misongamano ambayo mwisho wa siku, kwa sababu muda tunaanza saa 2 asubuhi tunamaliza saa 12 jioni, ili wasije kukosa hiyo fursa ya haki, kwa sababu moja ya kigezo cha demokrasia ni kujitoa kwa kuzingatia masharti, kwamba uhakikishe unapata kile kitambulisho, kwa sababu kitambulisho kile au kadi ile ndio kura yako ambayo utaitumia katika kuwachagua viongozi kuanzia waheshimiwa madiwani, mbunge na mheshimiwa rais. Kwa hiyo kikubwa.
Kubwa zaidi nawaomba wajitokeze, watumie siku za mwanzoni mwanzoni zaidi kuliko kusubiri mpaka dakika za mwisho ambazo sio nzuri, na wakati mwingine zinaweza zikachangia sana kuona kwamba serikali imeshindwa kuwahudumia wakati wao wenyewe walishindwa kutumia muda wao vizuri toka kipindi. Siku 7 ni nyingi iwapo tutazitumia vizuri zaidi.
Kwa majina naitwa Rebecca Ezekiel Sanga, ni afisa uchaguzi jimbo la Butiama. Kwa upande wetu zoezi hili limeanza rasmi jana na zoezi hili linaendelea vizuri sana. Watu wamejitokeza na kwa upande wa jana tulikuwa tu tuna technical problem ndogo ndogo, lakini tunashukuru maiti wetu kutoka tume na pamoja na halmashauri wameshirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba haya matatizo yanakuwa solved kwa 100% na watu wanaendelea vizuri na uandikishaji. Kwa hiyo zoezi linaendelea vizuri na watu wanajitokeza sana kuhakikisha kwamba kila mtu anapata haki yake ya kujiandikisha.
Kwa jina naitwa Hamisi Igongo Warioba, ni aro kata ya Butiama. Na vituo 10 vya uandikishaji wa kuboresha daftari la wapiga kura. Kwa kweli vituo vyangu vyote vinaendelea vizuri. Pale tunapokuwa tumepata changamoto tunaita maiti wanafika kwa muda. Kwa kweli tunashukuru, hamna changamoto ambayo imeweza kusimamisha zoezi hili. Kweli tunaendelea vizuri na mpaka jana tumeandikisha waandikishaji 426 katika hivyo vituo 10. Na leo kufikia saa 2 kasoro dakika 20 tulikuwa tumeshafungua vituo na zoezi linaendelea.
Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mikoa ya Manyara, Simiyu na halmashauri za mji wa Bunda, wilaya ya Bunda, wilaya ya Butiama na Serengeti umeanza tangu Julai 31 mwaka huu na unatarajiwa kumalizika Agosti 6 mwaka 2019. Kadi yako, kura yako, nenda kajiandikishe.
Kujiandikisha ni muhimu, twende